Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nizungumzie juu ya bawasili. Bawasili ni moja ya maradhi ambayo yamekuwa yakisumbua sana katika maisha ya binadamu, lakini pamoja na kusumbua maisha ya binadamu, watu wengi wamekuwa wakiteseka na hii bawasili bila kujua kwamba kinachowatesa ni bawasili. Matokeo, wengi wetu wamekuwa wakitumia dawa za vidonda vya tumbo, wengine wakitumia dawa za chango na ngiri, lakini wametumia bila ya mafanikio yoyote. Sasa kwanza nataka ujue bawasili ni nini. Bawasili ni ugonjwa ambao wengine huita mgoro, wengine tumbo la mgongo, na ili mradi kila jamii huwa wanauita ugonjwa huu kutokana na mazingira ya miji yao. Ukiuzungumza ugonjwa wa bawasili, bawasili ni aina ya kauvimbe fulani ambapo kauvimbe haka huwa kanakuwa katika njia ya kutokea haja kubwa. Ni kauvimbe ambako kana uwezo wa kufika ukubwa wa kidole, kuzidi ama kupungua kutegemea na ukubwa na udogo wa tatizo. Lakini tatizo halina udogo, ila tatizo lina ukubwa, kwa sababu hicho tayari kinakuwa ni kitu kilicholeta tatizo. Na kuna bawasili ya ndani na kuna bawasili ya nje. Sasa ukizungumza bawasili, nini kinachosababisha mtu kuwa na bawasili? Kinachoweza kusababisha mtu kuwa na bawasili ni kama mambo yasiyopungua 8 na yanaweza kuzidi, ila hayapungui 8. Mfano, mtu kuharisha kwa muda mrefu kumsababishia bawasili, na wakati wa kujifungua kina mama kuna matatizo yanaweza kuwasababishia kupata bawasili. Pia kuwa na choo kigumu, ile hali ya kupata choo kigumu husababisha bawasili. Kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kwanza ni laana kwa Mwenyezi Mungu, na pia katika maisha ya kawaida ndio hivyo inakusababishia tatizo la bawasili. Na kukaa kwa muda mrefu, yani kuwa na tabia ya kupenda kukaa muda mrefu bila kuinuka na kujishughulisha, kuchezesha mwili. Yani ukikaa umekaa we masaa 4 5 umekaa tu. Ndio maana hata madereva huwa wanashauriwa wanapokuwa wanasafirisha abiria, basi wanakwenda baada ya masaa kama 3 gari isimame, watu wateremke, watembee kidogo, waweze kurelax. Kwa kukaa kwa muda mrefu pia ni tatizo. Inatakiwa mtu unakaa unainuka, unakaa unainuka, so ukikaa we ndo masaa 7 8 umekaaga tu, basi hilo pia ni tatizo, lina uwezo kukusababishia bawasili. Na umri mkubwa, hii kutokana na kulegea kwa baadhi ya misuli pia husababisha bawasili. Kudhurika kwa misuli, mfumo mzima wa utoaji taka mwili pia husababisha matatizo ya bawasili. Iwapo umepata tatizo la kudhurika kwa misuli, aidha misuli kulegea na kadhalika. Lakini utajuaje kama wewe una dalili za ugonjwa wa bawasili? Kuna dalili takriban 7 ambazo hizi zinatosha kukujulisha kwamba wewe ni katika watu wenye tatizo la bawasili. Kwanza, maumivu makali katika tundu ya haja kubwa. Unapokwenda haja kubwa unakuwa unapata maumivu, kupata choo cha maumivu makali. Hii ni dalili katika ya kukujulisha kwamba wewe una tatizo la bawasili. Pia miwasho na viuvimbe kwenye tundu la haja kubwa, ili ni dalili ya kujua kwamba una tatizo la bawasili. Kutoka uteute wenye mchanganyiko wa damu kwenye tundu ya haja kubwa, yani unasema unapata choo, unapokuwa unamaliza kupata choo kunakuwa kunatoka na damu. Ndio maana kabla ya kuflash mtu, hebu jaribu kuzoea kutazama choo chako. Kuna baadhi ya watu hupata mpaka maradhi, mfano wa maradhi ya kuanguka. Mtu anakuwa anapata, anakuwa kama anazimia. Ona, jamani kapata ugonjwa ghafla. Kumbe huyu mtu huwa anatokwa damu wakati anakwenda haja kubwa, lakini huwa hatazami. Yeye akimaliza kanawa, ka flash, kaondoka. Sasa hili pia ni tatizo. Huwa mnatazama vyoo vyenu. Kutoa Haja kubwa yenye mchanganyiko wa damu. Pia kukosa uwezo wa kudhibiti haja kubwa, kukosa uwezo wa kudhibiti haja kubwa. Ina maana kwamba haja kubwa ina uwezo wa kuwa inakutoka hata kama mwenyewe hujafika katika sehemu husika. Hii ni dalili ya mtu mwenye kuathirika na bawasili. Kujitokeza kwa vitu kama vinyama ama uvimbe kwa nje ya njia ya haja kubwa. Kuna kinyama kinaweza kikashuka ama uvimbe katika njia ya haja kubwa. Hii ni dalili ya bawasili. Na ikifika hali mbaya, basi muhanga huwa anashindwa hata kukaa chini. Ndio ile unaweza kukuta mtu akikaa anakaa upande upande hivi, anarudi anakaa upande, yani anasema anakalia kalio moja. Mtu anakuwa anakalia kalio moja, kwamba kukaa moja kwa moja akajiachia, anakuwa na wakati mgumu, kwa sababu ni katika watu ambao tayari wamekwisha kuathiriwa na bawasili. Sasa bawasili ni ugonjwa unaotibika, japokuwa mtu akishakuwa anashuka kile kinyama hospitali wanatumiaga kukata, lakini zipo njia ambazo zina uwezo wa kufanya ukatibu bila ya kukata kinyama, na alhamdulillah ukawa sawa, ukarudi ukarikava katika hali ya kawaida. Kwa hiyo dawa zipo inshallah biidhnillahi karim, na ukumbuke kwamba tiba bila ramli inawezekana. Epuka tu kila ugonjwa kuambiwa mashetani. Ugonjwa mwingine pia unatokana aidha na tabia, ugonjwa mwingine unatokana na kadari za Mola, ugonjwa mwingine bahati mbaya umeukwa, wakati mwingine ndo hivyo, marogi nayo yamehusika. Kwa hivyo inshallah, alama ya kujumlisha +255784638989 nite Chief. Asalamu alaikum.